Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, mawaziri, my speaker, na all the leaders, na Waislamu wote kwa jumla, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbi Alamin. Asante. Alhamdulillah Subhanahu wa Ta'ala. Asante. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja hapa kuwakilisha chama changu cha ODM. Na mimi tena nimekuja hapa kwa sababu huyu gavana wa hapa ndio kaimu ya party leader ya ODM. Yeye ndiye deputy leader ya ODM. Yeye ndiye alikuja kunialika kuja kwa iftar. Lakini aliponialika nilimwambia basi tuandamane na rais. Akaniambia yeye anataka kufanya hii maandalizi yeye mwenyewe kutoka kwa mfuko yake. Lakini tulipoenda kwa rais, Raila aliposema mimi nakuja tena mimi na take over. Rais aka take over, tuko State House. Hatukutarajia tutakuja State House, tulikuwa tunafikiri tutafanya nje ya State House. Lakini asante rais kwa kukubali sisi tufanye hapa, labda kila mwaka utufanyie hivyo hivyo. Your Excellency, mandugu zetu Waislamu, tumekuwa na hawa kwa miaka na miaka, na vile wamesema kulikuwako ubaguzi. This discrimination started right from independence, Mr. President. From independence, the independent government wrote a paper in 1965 called Sessional Paper number 10 of 1965. Na hiyo sessional paper ikasema ya kwamba all the investments of Kenya will go to a place where the return on a shilling is highest. And that meant that you invest only in high potential areas. And you exclude the semi-arid and arid areas of the country. And Mr. President, those areas of arid and semi-arid areas are very fertile. And the rain which rains in this country is a lot of rain, Mr. President. And that rain also rains up there, where they are mainly Muslim. They are nomads. And you tell them that those areas, you get the lowest in return per acre. Mr. President, I was so happy when you established this fund of infrastructure, because those areas just need development, that is infrastructure, and they will get even better returns than the so-called high potential areas, Mr. President. Mr. Speaker, I hope, Mr. President, I hope that this fund of infrastructure will not discriminate the North. It must be used to open the infrastructure in the North. And we shall work together to make sure, when a president, when the next elections come and those developments are there of infrastructure in the North, it is more than enough. We shall contain water, water which will be used for irrigation, water which will be used to contain floods, water which will be used for generating electricity, and it will also be used for human consumption. Mr. President, this will end insecurity in the North. The issue of insecurity will be a thing of the past. If you open up these areas, and I still want to repeat, and I will continue repeating, that we must establish, we must develop the Muslim areas, And we must give the Muslims the freedoms, the type you have given them, opportunity to have access to identity as Kenyans. Mr. President, I don't want to make a long speech because this is iftar. I know people want to go to the mosque, people want to go and eat, people want to go and stay with their loved ones. And Mr. President, I think this is a very, very good opportunity for me to come and stay with the Muslims immediately after losing my brother who was the party leader of ODM. He used to come to you for iftar. Now I have replaced him. I don't know whether I fit the shoes, but I have made my own shoes. So, Bwana Rais, asante sana. Thank you very much for a very quick stay. I also had my wife here. She came, and my children also came. Wacha wasimame wasalamie Waislamu wenzetu hapa. Yes, asante. Thank you, thank you, Your Excellency. Your Excellency, I will now want to take this opportunity to invite His Excellency, the President of Kenya, Rais William Samoei Ruto, to come and address you. Thank you. Thank you.
Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana kina mama. Thank you very much. Thank you very much. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Mheshimiwa Party Leader wa chama cha ODM, Waheshimiwa Mr. Speaker, waheshimiwa governors wetu, mawaziri mlio hapa, waheshimiwa wabunge, ndugu Waislamu hapa Mombasa na Kenya yote, hamjambo? Assalamu alaikum. Basi leo jioni hii mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi. Na wakati nilizungumza na gavana wetu wa Mombasa hapa na tukafanya consultation na party leader wa ODM, tukakubaliana ya kwamba nafasi hii ya heshima kubwa wakati wa Ramadhan tupate nafasi kidogo tufike hapa tuungane na wananchi na Waislamu wa hapa Mombasa katika iftari hii jioni ya leo. Mimi nasema karibuni sana. Nasema karibuni sana. Na nimewaalika hapa kwa sababu vile nyinyi mnamwamini Mungu na mimi namwamini Mungu. Yale mambo mengi yamewezekana taifa letu la Kenya, sio kwa uwezo, sio kwa nguvu ya binadamu. Tumefika mahali tumefika kama taifa kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Nyinyi mnajua tulikuwa na changamoto nyingi pale nyuma. Tukawa na changamoto ya uchumi, tukawa na changamoto ya chakula, tukawa na shida kubwa na matibabu. Ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa, tukawa na changamoto kubwa na mambo ya elimu. Lakini leo kwa sababu tunamwamini Mungu, na ndio sherehe hii ya iftar kumheshimu Mungu, Ramadhan kwa sababu ya maombi, ni maneno ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya.